Karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha mahusiano na ndoa. Na hii ni DMendTV. Watu wengi wamejikuta wakiingia katika mahusiano na ndoa ambazo baadaye huja kujutia kabisa na kutamani hata atokee mtu ambaye ataweza kuachanisha kabisa kabisa na kila mtu aendelee na mambo yake. Lakini mahusiano haya ama ndoa hizi ambazo zimekuwa zikichukua muda mfupi na kuvunjika, tunaita ni ndoa ama mahusiano ya kukurupuka tu. Kwani wazee wa zamani walishasema, kosea kitu kingine chochote kile, ila usikosee kuoa ama kuolewa, utajuta sana katika maisha yako. Na hii imekuwa ikitokana na vijana wengi kutamani maisha ya ndoa bila ya kutambua ya kwamba ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa kikubadilishe kuanzia mfumo mzima wa maisha na hata kuanza kufocus na malengo yako pamoja na mahusiano ambayo umeanzisha, iwe ni katika ndoa au wakati wa kuanza mahusiano. Kwani ziko tabia ambazo inabidi uzichunguze kwanza kabla ya kuingia katika mahusiano ama katika ndoa na mpenzi huyu mpya ambaye utakuwa naye. Wengi wanasemaga wa maisha. Jambo la kwanza kabisa la kumwangalia huyu mpenzi wako, hakikisha anakusapoti kwa kila jambo kwa 100%. Yaani namaanisha anatoa mchango mkubwa sana kukamilisha ndoto zako ulizonazo. Iwe ni mwanaume au ni mwanamke, hakikisha mpenzi uliye naye anakusapoti sana katika ndoto zako na utaweza kuenjoy sana maisha haya ya ndoa, kwa sababu mtu uliyempata anatambua thamani yako na pia anatambua thamani ya ndoto zako. Ndiyo maana anaamua kukupa mchango, iwe ni mchango wa kifedha, nguvu kazi na michango mingine mingi ambayo atajitolea kwa ajili ya kukamilisha ndoto zako. Ukiona umepata mgulugulu ambaye hakupi hata mchango wa mawazo wala chochote kile, hakikisha huyu basi unajitenga naye, kwa sababu atakuja kukuharibia kabisa plani ya maisha yako ya baadaye ambayo umepanga. Pindi atakapokuacha peke yako utajikuta ukiumia sana, na kwa kuwa ulikuwa unamtegemea yeye kwa asilimia kubwa, basi utakuta kimaisha umeyumba kabisa, kwa sababu ulikuwa hauna plani yoyote. Ila ukipata ambaye anakusapoti kwa kila jambo, yani wote wawili mnasapotiana, basi ni vyema ukamshukuru Mungu kwa kuwa umempata mtu ambaye anajali sana na anaona mchango wako. Basi ni vyema ukapigania pendo hili lisivunjike kabisa, komalia hadi dakika ya mwisho, kwani utaweza kufika mbali sana. Jambo la pili, hakikisha mtu uliye naye ama mpenzi uliye naye hana tamaa sana na pesa. Yaani hapa namaanisha atangulize pendo mbele alafu pesa zifate baadaye. Sio anaangalia muda wote mfuko wako unasoma shingapi ili ndo aweze kusema ya kwamba nakupenda baby. Basi ujue hilo ni tatizo, na mgulugulu huyu hakikisha unamfukuza mapema kabisa ili asikuharibie future yako au tunasema ndoto zako, kwa sababu siku unapokosa kabisa kuwa na kiasi hicho cha pesa ambacho atakuwa anahitaji yeye uwe nacho na kumpa wakati wote, basi linakuwa ni tatizo tayari na ni dosari kubwa, kwa sababu mpenzi wako huyu ama mtu ambaye uliye naye ametanguliza mbele tamaa ya pesa bila ya kutambua ya kwamba pesa inabidi mzitafute wote. Hata wakati mnapokuja kuwa na maisha mazuri, basi kila mmoja aone thamani ya mwenzie katika maisha ambayo mmepambania. Na wengi wamejikuta wakiingia katika mkenge kwa sababu pesa wanamwachia labda mwanaume awe anatafuta peke yake, bila ya kutambua ya kwamba wote inatakiwa mtafute kwa uchungu, ili kila mtu awe na uchungu wa mali. Hapa najua wengi watasema ya kwamba mwanaume ndo ameandikiwa hata katika vitabu vitakatifu kwamba atafute kwa uchungu. Hapana, ukitilia sana maanani hilo, siku je, ndoa inapokuja kufarakana, je, nini kitatokea? Utajikuta umeachiwa familia ama watoto, huna pa kuanzia wala pa kuishia, kwa sababu ulikuwa umemweka mtu mmoja kama tegemezi sana kwako. Yaani wewe tunasema uwe unamnyonya ama tunasema awe anakuhonga, na hili ni tatizo. Hakikisha wote mnatafuta kwa pamoja na wote mnakuwa mnajua uchungu wa mali hiyo, kwani itakuja kusaidia sana.
Hata huko mbeleni, maana maisha bwana, unaambiwa mtu ashike pesa tumjue tabia yake. Hata kama huyo mpenzi wako mwisho wa siku atakuja kukengeuka kwa sababu ana pesa yake ambayo ameipata, anaanza kuingiza labda vichangudoa ama nani vimamluki anaingiza ndani, basi unaweza ukajiengua na ukaendeleza maisha yako mengine. Lakini hatupendi kusema ya kwamba ndoa zivunjike, ila hii yote inatokana na kwamba hamkuweza kuchunguzana mwanzoni, mnajikuta mnajiingiza katika ndoa ama mahusiano ambayo hayatadumu kwa muda mrefu. Jambo kubwa kuliko yote, hakikisha unapoanza mahusiano na mpenzi wako huyu mpya, kabla hujamuingiza kwenye ndoa, hakikisha mwanzo kabisa wa mahusiano yenu hujamuonyesha tabia zile ya kusema wewe unaishi maisha ya kifahari sana, kwani utambue kipimo sahihi cha kumuonyesha mwanamke au mwanaume ambaye anakupenda sana na ana ndoto na nia njema juu yako wewe ni wakati ule wa maisha magumu, ama iwe ni shida na raha. Tunasema kubwa kuliko yote ni wakati wa shida, kwani ukimpata mgulugulu wakati wa shida atakukimbia kabisa, hatotamani kuwa na wewe kwa sababu ameona ya kwamba hauna kile kitu ambacho yeye anakihitaji, na hapa anaweza akawa anaangalia pesa. Kwa hiyo pale unapoanza kumwonyeshea maisha ya kifahari ya kwamba wewe ni tajiri au wewe unajiweza sana, hata akisema bebi, naomba nionge sijui gari nini, wewe unamwambia usijali gari kwamba eti bebi, mimi hata ungeniomba ndege ningekupatia, kwanza gari mimi kwangu nitakupatia, yani naona ni kama baiskeli kwako. Hizo mambo sio nzuri kabisa, kwani zitahatarisha pale wakati imetokea umeshuka kwa ghafla, ama tunasema imetokea riski kubwa, labda ulikuwa unamiliki vitu fulani labda vikapotea, ujue hapo mapenzi yataisha kwa sababu ulimtamanisha kwa vitu ambavyo unavyo. Ndio maana hapo mwanzo nimesema kwa kuwa sasa hivi ni 50-50, basi hakikisha hata utakayekuwa naye basi naye anavyo, yani yeye ana mali yake na wewe una mali yako, mkiunganisha pamoja basi mnaweza mkaelewana katika nyumba. Na katika ndoa mnashindwa kuelewana wengine kwa sababu unakuta siku hazifanani. Napokuambia kwamba bebi, leo nimekosa ya mboga, wengi wao wamekuwa wakipaniki kwa sababu na wao sio watafutaji, wanakuwa wanatupa madongo mengi na lawama nyingi kwa waume zao. Hii ni kutokana na kwamba wamekuwa wakitegemea upande mmoja tu, ila na wao wangekuwa wanajishughulisha, basi mume akisema ya kwamba leo bebi, mimi sina hela ya mboga, anamwambia usijali, mi kwani jana nilipata ya kwangu kiasi, basi haina shida, nitaweza kutumia huku. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana, madongo hayatakuja kuisha katika ndoa zetu kwa sababu ya mambo machache madogo madogo ambayo tunashindwa kuchunguza, hasa watu tulionao katika mahusiano na ndoa, ili kubaini tabia zao, jambo ambalo ni la msingi lenye kuleta maendeleo. Sio amepata unaanza kumwambia bebi ya kwamba da bebi, leo umeingiza shilingi ngapi, labda anakuambia na milioni 50. Basi wewe unakuta unaanza kumwambia kwamba bebi, unajua kuna hoteli fulani hivi tuliahidiana twende tukatembelee, au sijui ninunulie gari fulani nini. Hizo mambo sio, unaanza kutaka vitu vile ambavyo havina uzalishaji wowote katika familia. Hii inakuwa ni tatizo. Jambo la nne na la msingi, hakikisha unakuwa mwaminifu kwa mpenzi wako ama mchumba wako ambaye mmeanzisha naye mahusiano baada ya kuona huyu tunaendana naye sasa, kwani mtakapokosa uaminifu baina yenu, kwani mtaanza kuhisiana vibaya juu ya jambo fulani ambalo linaweza likaja kutokea. Iwe ni vijimaneno vidogo vidogo vya mtaani ambavyo vinahusisha mahusiano yenu labda na ugomvi wenu ambao labda umetokea, kwani unaambiwa uliye naye muone ni wa thamani sana kwako, kwa sababu ni wengi sana wametamani kuwa naye lakini hawakumpata, na hii ni kutokana na kwamba amekuwa mwaminifu kwako, na endapo uaminifu huu hautatunzwa, basi hata sumu kutoka nje inaweza ikaingia katika mahusiano yenu na ikavuruga kabisa amani iliyopo, na kisha mkajikuta mnatenganishwa kwa maneno ya kuambiwa, yani maneno madogo madogo ambayo hayana hata msingi. Hata mengine tunathubutu kusema ni maneno ya kusingiziwa tu, ili mradi wa wanyime raha na furaha katika mahusiano yenu.
Basi uaminifu ni jambo la muhimu sana. Hata ukisikia chokochoko ya maneno ambayo yanavuma huko kitaa, basi wewe kwa kuwa unakuwa umeshamjengea imani mpenzi wako, basi anakuwa hana wasiwasi na hana kufuatilia juu ya jambo hilo, anapuuzia tu, na mwisho wa siku mnajikuta mkiendelea mbele na safari yenu ikawa ni njema zaidi. Hii ni kutokana na mlishaeka kinga ya sumu ambayo itatoka nje, ambayo ni uaminifu tu, hakuna kinga nyingine katika mahusiano. Jambo kubwa na la tano, na hili ni muhimu sana hasa kwa wale wanandoa wakalizingatia. Hakikisha iwe ni wewe baba, iwe ni wewe mama, unapata muda maalum ambao utakaa wewe na familia yako na muweze kuzungumza vizuri kama marafiki katika familia. Kazi zenu zisiwafanye muwe bize kiasi kwamba mnashindwa basi hata kuongea na watoto wenu vizuri na familia yako kiujumla, mke, mumeo, eti kutokana na stress za kazi. Kazi na familia ni vitu viwili tofauti. Fanya kazi kwa bidii, lakini unapokuwa katika familia onyesha ya kwamba kweli mimi ni mzazi mwenye mapenzi na familia yangu. Hii itawajengea heshima kubwa sana kwa watoto wenu pamoja na nyinyi wazazi, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaona faida ya kuwa na baba kama huyu, mama kama huyu, na pamoja na familia yake kama hii, sababu wakati wote mnakuwa ni wenye furaha na amani. Ila ukizikuta zile familia za kina Makulusa ni hatari hatari. Basi baba anapoingia getini unakuta watoto wanakimbia kwenda kujificha chini ya uvungu, na hii ni kutokana na kwamba sura ya baba ya kazini ameileta paka nyumbani kama ilivyo. Hilo linakuwa ni tatizo. Hakikisha unapokuwa katika familia basi unavaa uhusika wa baba, tena baba au ni mama mwenye mapenzi na familia yake. Naongea hivi kwa sababu nafahamu vitu vingi ambavyo vinavuruga mahusiano pamoja na ndoa nyingi kuwa na mifarakano. Hii inatokana na kwamba haupatikani muda ambao familia itakaa na iweze kuzungumza kama marafiki na pia waweze kushare idea mbalimbali kuhusiana na familia nzima. Wakati mwingine hata kupata muda ambao utaweza kufanya michezo mbalimbali ambayo italeta furaha ndani ya familia yenu. Naambiwa hata wale wapiganaji wababe ambao wakiwa ulingoni wanatisha kama nini, wanakuwa na sura za kinyang'aa wakati wanapigana bila hata kuoneana huruma, lakini wakifika majumbani kwao wanakuwaga wadogo kama sisimizi. Kwa hiyo kazi zisitufanye basi tuweze kujenga mahusiano mabaya na familia zetu. Kazi sawa tufanye kwa bidii, lakini unapokuja kwenye swala la familia angalia ni kama kitu kingine cha tofauti na cha muhimu zaidi kuliko mambo mengine yoyote, kwani kazi haitoweza kutoka pale na kukupa wewe huduma za msingi kama familia yako haitakuwepo. Hivyo ni vyema basi ukawa na mahusiano mazuri na familia yako, kwani kuna leo na kesho. Kuwa makini sana kibao kisije kikaja kukugeukia na ukatamani ya kwamba familia ulionayo ni bora usingekuwa nayo. Basi nifunge kipindi hiki na niseme asanteni sana, na tutakutana katika mwendelezo wa makala hii ya mahusiano na ndoa katika sehemu ya pili.